إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sadiqil amin. Imamil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man da'a bida'watihi wa man sara ala tariqatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu sadiqul masduq sallallahu alayhi wa sallam, bunya al-islamu ala khamsin, shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamu salati wa ita'u zakati was-sawm wal hajj. Ahibba, Mtume sallallahu alayhi wasallam, mkweli mwenye kukubalika kuwa ni mkweli, anasema bunya al-islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa, Uislamu umewakiwa, Uislamu umeasisiwa juu ya asasi tano. Asasi hizo ambazo Uislamu umejengwa juu yake ni ya kwanza, kushuhudia ya kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa ibada ya haki isipokuwa ni Allah. Miungu wanaoabudiwa duniani ni wengi sana, lakini kule kuabudiwa kwao ibada hiyo si stahiki yao. Mwenye kustahiki kuabudiwa ibada ya kweli ambayo ni haki yake, ni stahiki yake, ni mmoja tu ambaye ni Allah. Si tu basi kushuhudia ya kwamba Muhammad, Mtume Muhammad ni mjumbe wake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimpa barua, alimpa ujumbe maalum, akaja nao kwa watu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kusimamisha swala. Kusimamisha swala kwa masharti yake na nyakati zake. Hadithi imetamka ikasema kusimamisha swala. Lugha hii ifahamike kwa mafuhumu tofauti na vile tulivyoelewa tunaposikia au tunapoambiwa kwamba mtu fulani kasimamishwa kazi. Hadithi hapa inasema kusimamisha swala. Lugha hizi ziwe tofauti mafuhumu yake. Tunasema kusimamisha swala.
Ya tatu, kutoa zaka. Tajiri wa Kiislamu, Muislamu mwenye iman, apige hesabu katika mali yake iliyofikia kiwango cha kutolewa zaka, atoe kiwango hicho kuwapa maskini. Hiyo zaka imetamkwa kama zaka na mahala pengine imetamkwa kama sadaka. Imetamkwa zaka, neno hilo limenyambuliwa kutoka kwenye tazkia au kutoka kwenye zaka, kutoka kwenye zaka yazku. Na neno zaka maana yake kuna maana mbili. Utasema zaka yazku kwa maana kitu kimekuwa, kilikuwa kidogo kikakuwa kidogo kidogo mpaka kikawa kikubwa. Unasema zaka zar'u, mche, mmea. Unasema mmea kama vile umekuwa mkubwa sana, umekuwa mkubwa sasa, unasema zaka zar'u, kukua kitu. Huu utoaji mali kwa ajili ya kutii amri ya Mwenyezi Mungu kunaifanya mali ya mtoaji ikue, iongezeke, itanuke. Kukua huko na kutanuka huko kuna ambatana na ulinzi maalum kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana ikatumika lugha ya itai zaka. Hiyo lugha ya kwanza. Lugha ya pili, zaka bimaana tahara, usafi, utakasifu. Mali anayoitoa tajiri wa Kiislamu kumpa maskini imeitwa ni zaka kwa sababu utoaji huo unamtaharisha, unamtakasa, unamsuuza. Unamsuuza na nini? Unamsuuza na madhambi, unamsuuza na uchafu wa ubakhili na uchoyo na ubinafsi na umimi. Ndio maana utoaji ukaita nini? Zaka. Lugha mbili hizo, na zote zinakidhi maana ya Mtume aliposema wa itai zaka. Huu utoaji zaka mara nyingine katika lugha hii ya sheria ukaitwa sadaka. Na hii sadaka ina maana mbili. Kuna sadaka kwa maana ya kutoa mali bila kiwango maalum wakati wowote na kwa mtu yoyote yule, sadaka. Kuna sadaka kutoa mali kwa mwaka mara moja, na anayeitoa ni mtu maalum ambaye amemiliki mali iliyofikia kiwango cha kutolewa sadaka, kutolewa zaka mara moja kwa mwaka. Hii ni sadaka ama na hii sadaka khasa. Yote ni sadaka. Na neno sadaka limetumika kwa utoaji mali, tajiri wa Kiislamu akatoa mali, neno hili likaitwa ni sadaka. Limechukuliwa neno hili, limeundwa, limekwanyuliwa kutoka kwenye neno sidqi. Sidqi maana yake ni ukweli. Mtu anapokuwa amefanya kazi yake, kavuja jasho, kachoka, kachuma chake alichokichuma, alafu aingize mkono wake kwenye mfuko, atoe kumpa mtu bure bure tu hivi hivi. Sio bure, sio kazi rahisi. Hiyo ni dalili ya nini?
Ni dalili ya ukweli wa imani yake. Ndio maana ikaitwa sadaka, kutokana na ukweli. Ni dalili au ni tafsiri ya ukweli wa imani yake. Itau zakati. Halafu mwisho akasema tena ya nne, wa saum, kufunga saumu ya Ramadhan. Asasi ya tano na ya mwisho akasema wa hajjul bait, kukusudia nyumba ya Maka kwa ajili ya kufanya ibada. Si tu basi akusudie nyumba hiyo ya Maka iwe ni kwa nia ya kufanya ibada, si tu basi iwe ni katika msimu wa hija. Kama ataikusudia nyumba hiyo kwenda kufanya ibada, kama ataikusudia nyumba hiyo lakini si kwa nia ya kufanya ibada, haitoitwa haji, itaitwa ni kutalii, siaha. Kama ataikusudia nyumba hiyo kwenda kufanya ibada lakini si katika wakati wa hija, si katika msimu wa hija. Mnajua wakati katika Uislamu una nafasi muhimu sana, una nafasi muhimu sana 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 sana. Hata Mwenyezi Mungu katika aya kadhaa kaapa kuwapia wakati, akasema wal asri, asri ni wakati. Akasema waduha, wakati, walaili ni wakati. Shutakeva Mwenyezi Mungu akasema walfajri, wakati, walayalin ashri. Vyote hivi ni viapo. Mwenyezi Mungu anaapia wakati, kumaanisha kwamba wakati katika maisha ya Muislamu, bali wakati katika maisha ya binadamu yana nafasi muhimu sana. Hebu angalieni, sisi tumeswali hivi sasa swala gani? Swala ya magharibi, sahihi kabisa. Munaonaje kama hii swala ya magharibi tungeiswali saa 10 au tungeiswali saa 11? Ingezingatiwa kisheria? Kwa jamaa hii hii, kwa masharti haya haya, msikiti wetu huu huu ulivyo mzuri hivi, msafi hivi, tumeswali hiyo swala ya magharibi saa 11, ingekubaliwa? Singekubaliwa, kwa sababu imekiuka sharti la wakati. Wakati una nafasi muhimu sana. Kwa hivyo hiyo hija ili iwe ni hija, vitu viwili viweko: nia ya hija, wakati wa hija. Itakuwa hija, atakuwa amesimamisha nguzo ya Uislamu. Hadithi hii ndugu zanguni ni hadithi adhimu sana, tena sana. Uislamu wote umejengwa, msingi wake ni juu ya hadithi hii. Tukirudi mwanzo kabisa pale hadithi ilipoanza, hadithi imeanza na mantiki gani? Imesema bunia, umejengwa alislam. Allah, umejengwa. Uislamu ni kitu gani mpaka itumike lugha ya kujenga? Wakati kujenga, lugha hii hutumika kwenye kitu ambacho kinadirikika, uelewekwaji wake unategemea moja ya milango mitano ya fahamu za binadamu. Binadamu ana milango mitano ya fahamu, sote tunajua hivyo. Kuna kuona, kuna kunusa, kuna kusikia, kuna kuonja, kuna kugusa.
Milango mitano ya fahamu za binadamu. Neno jengo linatumika, ni lugha inayotumika kwa ajili ya vitu ambavyo vinaelewekwa chini ya uelewekwaji wa milango mitano ya fahamu za binadamu. Lakini Uislamu, nani ataniambia Uislamu una kilo ngapi? Una rangi gani? Una sauti gani? Una ladha gani? Ukiugusa wateleza au wakwaruza? Nani anaweza kusema hivyo? Hakuna. Uislamu ni kitu cha kimaanawi, uelewekwaji wake uko nje ya fahamu tano za binadamu. Kama hivyo ndivyo, imekuwaje Mtume sallallahu alayhi wasallama katumia neno la linaloelewekwa kutokana na milango mitano ya fahamu za binadamu, kalitumia kwenye kitu ambacho uelewekwaji wake uko nje ya milango mitano ya fahamu za binadamu? Kwa nini? Kuna hekima gani? Kuna maana gani? Kuna mantiki gani? Sio, mnanielewa? Katika lugha ya Kiarabu, lugha ya Qur'an, lughatul Qur'an, Qur'ani ni yetu au Qur'ani ya Waarabu? Ni yetu. Kama Qur'ani ni yetu, lugha ya Kiarabu ni yetu. Ilikuwa inatakiwa sisi sote hapa tuwe tunajua lugha ya Qur'an. Lakini nikimuondoa shekhe hapa nikauliza nani anajua lugha ya Kiarabu hapa, itakuwa ni swali zito. Limada? Qur'ani si yako? Kwa nini usijue lugha ya Qur'ani? Niache huko nisikuzuzue. Nasema lugha ya Qur'an, lugha ya Kiarabu, lugha ya Mtume, Mtume ni wetu. Somo la lugha, ndani ya somo la lugha kuna masomo mengi sana. Kuna moja ya masomo ya lugha, somo linaloitwa somo la balagha, somo la lugha ya Qur'an. Ndani ya somo la balagha kuna kitu kinachoitwa almajazul mursal. Majazul mursal kwa lugha rahisi Kiswahili nasema ni kutohoa, kutumia neno. Unajua kila neno limewekwa mahala pake. Ushaona? Kila neno limewekwa mahala pake, litumike mahala lilipowekewa. Lakini waweza ukatumia hilo neno mbali na pale lilipowekwa, ukaliweka kwingine kwa malengo maalum na kwa maana maalum unayoikusudia wewe. Kuna yote ni kutohoa. Kwa mfano, umemwona mwizi, umemwona kibaka anasumbua watu, ukamkamata ukamtia ngumi kaba, ukamtia kaba, ukamtia nyingine kaba, alafu baadaye unamwambia shekhe, leo nimembugiza kibaka makonde, nimembugiza kibaka makonde. Shufta kefa. Neno nimembugiza, neno hili linatumika kwenye nini? Nimechukua andazi, kitumbua, nikabugia, nikatia mdomoni, ndio lugha yake. Lakini kusema nimempiga, badala kusema nimempiga ukasema nimembugiza, hapa umetohoa. Una kitu unachokikusudia wewe hapa. Ndio majazi. Haya ni majazi, lugha ya kimajazi hii. Lugha hii ndiyo aliyoitumia Mtume sallallahu alayhi wasallama hapa, kwamba Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Maana yake ni nini? Watu zamani Hususan wakaji wa Makka, ambako ndiko mtume alikokulia, ndiko alikoishi maisha yake ya mwanzo, ndiko alikotumiliwa kwanza. Tukio la yeye kuteuliwa kuwa ni mtume ilikuwa ni Makka. Watu wa Makka na viunga vyake na maeneo ya jirani na Makka walikiishi kwenye nyumba za mahema yaliyotengenezwa na ngozi, kwa sababu walikuwa ni wafugaji, ni watu wa kuhamahama, hawajengi nyumba za kudumu. Nyumba ya kudumu itamsumbua, yeye anahama kufuata malisho. Hema, ukiliangalia hema ili lisimame lifanye kazi ya hema, linahitaji nguzo tano. Nguzo moja katikati, nguzo nne pembeni, ndio linasimama, linakuwa ni hema. Hata nyumba zetu za kudumu tunazoishi hivi sasa, ili iwe nyumba inahitaji nguzo tano: ukuta wa kulia, ukuta wa kushoto, ukuta wa mbele, ukuta wa nyuma na paa. Vitu vikuu vitano hivyo. Nyumba ikiwa na vitu hivyo inakuwa ni nyumba tayari, ni nyumba, waweza kuishi humo, unaweza kuweka vitu humo. Ikipungua moja ya nguzo hizi tano, nyumba hiyo haitoitwa nyumba, itaitwa nini? Gofu. Itaitwa nini? Gofu, kwa sababu imepungua moja ya nguzo zake. Ikipungua ya pili, sio gofu sasa, ndio nini? Pagala. Shudakeva. Ikipungua ya tatu, subhanallah, tunazidi kufanyaje? Jina linazidi kubadilika. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alipowaambia watu bunia alislamu ala khamsin, ni sawa anawaambia kwamba enyi watu Uislamu niliokujilieni nao ni kama vile nyumba mnazoishi, ni kama yale mahema mnayoishi. Nyumba ikipungukiwa na nguzo moja, hiyo si nyumba tena, inakuwa ni gofu. Kadhalika Uislamu niliokujilieni nao ukipungukiwa na moja ya nguzo zake, huo si Uislamu tena. Uislamu huo unakuwa na kasoro, unakuwa ni gofu. Kipungukiwa na ya pili, hivyo hivyo unazidi kuwa na matatizo. Ndio maana akatumia lugha ya nini? Mantiki ya lugha ya nini? Bunia, umejengwa Uislamu. Ingawa Uislamu ni kitu cha kimaanawi, laysa haja mahsusa. Alafu Mtume akasema ya kwanza kabisa, shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kukiri kwa moyo wako, si tu basi utangaze kwa ulimi wako ya kuwa Allah ndiye mwenye stahiki ya kuabudiwa. Hii nguzo hii ya kwanza ni nguzo muhimu sana sana sana, kiasi kwamba nguzo zingine nne zilizobakia kukubalika kwake au kukataliwa kwake kunategemea hii nguzo ya kwanza. Ili swala yako ikubaliwe kunahitaji shahada la ilaha illa Allah. Ili saumu, ili zaka, ili haji ikubaliwe kunaitegemea nini? Shahadatun an la ilaha illa Allah. Kama hakuna shahadatun an la ilaha illa Allah, swala yako ni kazi bure, inapigwa X nyekundu. Hii inaibomoa majumba. Bomoa kabla hatujaja, tukija tutabomoa na utatulipa. Saumu yako ni kazi bure, zaka yako ni kazi bure, haji yako ni kazi bure, kwa sababu hakuna shahadatun an la ilaha illa Allah.
Qur'ani inasema kusisitiza hili la kwamba shahada ni muhimu, ndiyo tegemeo la nguzo zote, ili ziweko tunategemea shahada. Qur'ani inasema waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Waqadimna, tukayaendea yale matendo mema walioyafanya watu bila ya kuwa na shahada la ilaha illa Allah, amali njema walioifanya bila ya kuwa na shahada la ilaha illa Allah, amali njema hizo tukazifanya ni kama mithili ya vumbi litimkalo, halina uelekeo, liko ovyo, limesambaa, halina maana yoyote. Aya nyingine ikasema walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a yahsabuhu adh-dham'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a thumma madha wawajada Allaha 'indahu fawaffahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Walladhina kafaru, wale ambao wamekufuru. Nini maana wamekufuru? Hawana shahada. Ili mtu aondoke katika kufru aje katika Uislamu, huwa mnafanyaje? Shekhe, mnamfanyaje? Tunamtamkisha nguzo shahada la ilaha illa Allah. Hapo baada ya hapo ndio afanyeje? Sasa aswali, afunge, atoe zaka, aende hija na vitu vingine afanye, ndio vitakuwa sahihi. Kama atavifanya kabla ya shahada la ilaha illa Allah vitakuwa ni kazi bure. Huyo bila ya hiyo shahada ni man? Kafir. Wale ambao wamekufuru, amali zao njema walizozitenda bila ya shahada la ilaha illa Allah, mithili ya amali hizo kasarabin, ni kama vile sarab. Ni sarab. Sarab, Waswahili kuna wengine wanasema sarab, maana yake kuna wanaosema Kiswahili, kuna wanaosema mumbu, wengine wanasema mangati, wengine wanasema mazingazi. Yote mumbu ni sarab, mazingazi, mangati ni sarab. Lakini mangati, mazingazi, mumbu maana yake ni kama vile ukiwa unatembea mbugani wakati wa mchana, jua kali limewaka, kwa mbali waweza ukaona kuna bahari ile, maji yale, alafu ukienda pale ulipoona yale maji hakuna, huyakuti yale maji. Nadhani mmepata kuona hiyo hali eh? Hiyo hali inaitwa nini? Mangati. Hiyo ni lugha yako, nataka kusema lugha ya Qur'ani bwana. Inaitwa nini? Sarab. Walladhina kafaru a'maluhum kasarabin, wale waliokufuru amali zao njema walizozifanya bila ya kuwa na imani, amali hizo ni kama vile mangati. Mangati hayo yako mbugani, biqi'atin, yako mbugani. Yahsabuhu dham'anu, yule mtu mwenye kiu anahitaji maji, kiu hicho ni kwa ajili yake binafsi au kwa ajili ya watu wake au kwa ajili ya wanyama wake au kwa ajili ya shamba lake, anayahitaji maji. Akayaona kwa mbali maji, kumbe ni mangati. Hata idha jaahu, akaondoka kuyafuata yale maji ili akayachukue yamsaidie. Hata idha jaahu, akifika hapo alipoyaona hayo maji, lam yajidhu shay'a, hakuti chochote, hamna maji. Wawajada Allaha indahu, alafu tamkuta Mwenyezi Mungu yuko hapo.
Wafahu hisabahu, atamlipa malipo yanayolingana sawa na yeye kutokuwa na shahada la ilaha illa Allah. Hii ni mithili, hiyo ni tashbihi, huu ni mfano ambao Mwenyezi Mungu anaupiga kupigia amali ya mtu aliyeifanya bila kuwa na shahada. Atakuwa anadhani kwamba kafanya jambo jema. Siku ya Kiyama, wakati mali, pesa, mashamba, majumba la yanfash, ataenda akiwa akidhani ya kwamba anayo amali njema aliyoifanya, lakini akifika mbele ya Mwenyezi Mungu amwambia, amali yako hiyo wewe hakuna, wewe hamna kitu. Wajada Allah indahu fawafahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Ndio maana nikasema hii nguzo ya kwanza, hii shahada, ni nguzo muhimu sana sana sana, kiasi kwamba amali zingine zote zilizobakia kukubalika kwake au kutokubalika kwake kunategemea kuweko shahada la ilaha illallah. Nataka nikupeni mifano miwili ya kihistoria ya kuthibitisha hili. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama hapo Makka, kuna mzee mmoja mwema mzuri, alikuwa na moyo wa utu. Alikuwa mzee huyo anaitwa Abdallah ibn Jad'an. Mzee huyu alipataga kuwaita watu wenye busara nyumbani kwake watengeneze chama au taasisi. Taasisi hiyo kazi yake ni kuwatetea na kuwasaidia watu wenye shida hapo Maka, kuwanusuru kila mtu ambaye amedhulumiwa hapo Maka, bila kujali ni mkazi wa Maka au sio, bila kujali ni maskini au ni tajiri, bila kujali ni sharifu au sio sharifu, bila kujali, ili mradi kakaa yuko Maka, kaja Maka, kadhulumiwa, kaonewa au ana shida, lazima wana taasisi hiyo wasimame kidete kumsaidia na kumnusuru. Aliwaita watu nyumbani kwake, wakatengeneza chama hicho, tena wakaapizana, lazima tufanye hii kazi. Hudhurio hilo, kikao hicho kikaitwa Hilf al-Fudul, inajulikana katika vitabu vya sira hivyo, Hilf al-Fudul. Mtume ni katika waliohudhuria katika kikao hicho. Wakati huo Mtume alikuwa na miaka 32 au 33. Kikatengenezwa iko chama kikawa kinafanya hiyo kazi. Si tu basi, yule mzee alikuwa anatoa nguo wakati wa hija bure, anawapa watu wanavaa. Watu wa Maka, hija ni ibada iliyoasisiwa tangu wakati wa Nabii Ibrahim, lakini kwa sababu ya kurefuka muda mrefu, elimu ya tauhidi na ibada aliyofundisha Nabii Ibrahim ikasahaulika, wakawa watu wanajifanyia mambo yao, wakajaza kwenye Al-Kaaba masanamu masanamu masanamu, mpaka wakati Mtume akija alikuta masanamu yapatayo takriban 360 na masanamu. Hapo Maka kulikuwa kuna makabila maalum matano, sijui sita, sijui saba, sijui 12, sikumbuki vizuri. Walikuwa wanaitwa Ahlul Hums, kwa ha Hums. Hawa Hums hawa wakaji wa Maka ndio wenye haki ya kuhiji wakati wa hija, wahiji na nguo, ndio wenye haki. Ambaye si katika wakabila hizi 5 ambaye si wa koo hizi za Ahlul Humsi, huyo hana haki ya kuja kuhiji na nguo zake. Lazima akija hapa apate mtu katika Ahlul Humsi amwazime nguo avae, alafu ahiji nazo. Zile alizokuja nazo zile ni nguo alizofanya nazo maasia huko alikotoka. Hataki kuja mbele ya miungu hawa 300 akiwa na hizo nguo alizofanya nazo maasia. Kama hatopata mtu wa kumwazima hizo nguo, lazima avue hizo nguo aingie hapa akiwa tupu tupu, uchi uchi kabisa, wanaume na wanawake wako kwenye tawafu hapa wanazunguka, nahnu alghuraba wa sada, nahnu alghuraba wa sada, innahunna algharaniqul ula, inna shafa'atuhunna la turtaja turtaja turtaja. Oh, oh. Wale ambao si katika wakazi wa Maka wako tupu, wako uchi. Abdullah ibn Jadaan kwa utu wake na akili yake alikuwa anatoa nguo bure, anawapa watu, vaeni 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 vaeni. Zikiisha basi mtu anaingia akiwa tupu. Hadi siku moja usiku akaja bwana mmoja, akaja mama mmoja, hajapata kuwazima nguo, akavua nguo zake kwa pembeni, akaingia akawa anatufu, yuko uchi kabisa. Baadaye kabla hajamaliza kufanya tawaf, akaja bwana mwingine kaingia naye, akavua nguo zake akaweka kwa pembeni, wakawa wanafanya tawafu mwanaume na mwanamke usiku wakiwa wako uchi, uchi wa mnyama. Kila wanapozunguka jamaa muangalie yule mama. Akishamwangalia yule mama, yule mwana anamwangalia, anamwangalia. Wanaenda wakajiangaliana, wakajiangaliana mpaka wakakaa karibu, wakakumbatiana, wakazini mbele ya Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu akawageuza ni mawe, jiwe kabisa kabisa. Kesho asubuhi watu wakija wamekuta mawe mawili yamelaliana, jiwe moja lina sura ya kike, lingine lina sura ya kiume. Wakasema hawa wamefanya madhambi mbele ya miungu Mungu, ndio maana wakabadilika wakawa mawe. Mwanamke alikuwa anaitwa Naila, wakachukua jiwe lake wakaenda wakaliweka kwenye mlima wa Marwa. Mwanaume alikuwa anaitwa Isaf, wakachukua jiwe lake wakaliweka kwenye mlima wa Safa. Ikawa mtu anapomaliza kufanya tawafu anakwenda kusai kati ya Safa na Marwa. Akishafika Marwa anaona ile sanamu la Naila, alafu analitemea mate au analipiga mawe tu, mmezidi na nyie uroho nyie. Akienda akifanya tawafu, akienda upande wa Safa analikuta lile jiwe la Isaf, analitemea mate, analipiga kofi, analipiga juu au analipiga kiatu. Mmezidi uroho nyie, mmefanya uroda mpaka kwenye Kaaba tu. Shafta ilikuwa ni mila yao Makuraish, sio mila ya haji aliyoasisi Nabii Ibrahim, muasisi wa haji. La, ni kitu amekitengeneza upya. Ndio maana siku zote waliokuwako na mimi kuanzia Masjid Nur, Masjidul Jami', Masjid Ubaidi, nilikuwa ninazungumza vitu ubaya wa bid'a. Bid'a, bid'a, bid'a. Kuna bid'a mukaffira, unafanya kitu si katika dini alafu ukakifanya ni katika dini. Hizi bid'a hizi. Hutakiwi kwenda kuhiji ukiwa na nguo zako ulizomuasi nazo Mungu. Nguo inahusiana nini? Basi na miili yao wangeiacha nje pia. Si miili pia ndio imemwasi, wangeiacha nje nayo. Shufta kefa. Sasa huyu mzee Abdullah ibn Jadaan alikuwa anatoa nguo bure kuwapa watu. Nguo nyingi sana ananunua anawapa watu. Si tu basi, alikuwa anachinja ngamia elfu. Ngamia elfu.
Sisi wakati wa Eid al-Adha unachinja tu kambuzi, unaona umefanya jambo kubwa sana. Sio ng'ombe, ngamia 1000. Alafu anaacha nyama zake huru, watu wale wachukue. Msishinde na njaa mkiwa hapo katika hija, msikae msisisi njaa, la, chukueni nyama hizi bure, kuleni. Siku moja lakini huyu mzee Abdullah bin Jad'an alikufa kabla ya mtume kupewa utume kwa takriban miaka 10 au 9 au 8 kabla mtume hajapewa utume. Abdullah bin Jad'an alifariki, na maana alikufa kabla ya Uislamu. Bibi Aisha radhiallahu anha siku moja alimuuliza mtume akamwambia, ya Rasulullah, Abdullah ibn Jad'an daa ila hilfi al-fudul wa kana yakhsu al-hajija wa yut'imuhum ayanfa'uhu dhalika 'inda Allah. Huyu mzee Abdullah bin Jad'an aliwaita watu, akatengeneza taasisi nyumbani kwake, taasisi ya Hilf al-Fudul, ya kuwatetea waliodhulumiwa. Na Uislamu ni dini nzuri inayopinga maonevu na dhulma, inayoamrisha kusaidia na kuwatetea wanyonge na watu waliodhulumiwa. Mzee huyo alifanya jambo zuri. Si tu basi, alikuwa anawavisha nguo mahujaji waliokuja kuhiji, na alikuwa anawapa chakula, anawalisha. Je, hilo alilolifanya lamfaa kwa Mwenyezi Mungu wake huko aliko sasa? Sio, mnanielewa jamani? Natafuta nini? Amali njema inakubalikaje? Suali kutoka kwa nani? Kwa Bibi Aisha, mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ummul mu'minin. Jibu analitoa Mtume akasemaje? La, li'annahu lam yaqul ad-dahra rabbi ighfir li yawma tab'ath ibadak. Hayo yote aliyoyafanya huko aliko hayamsaidii, kwa sababu katika kufanya kwake yote hayo hata siku moja hajalifanya hilo kwa ajili ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu. Aliyafanya kwa kutafuta ulua wake wa kidunia, ukubwa wake wa kidunia. Hivyo hilo halimfai, halimsaidii. Walladhina kafaru a'maluhum kasarabin waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma al-qiyamati waznan. Mfano wa pili, kuna mzee mmoja katika wakazi wa Makka anaitwa Abu Talib, baba mdogo au baba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimlea Mtume tangu Mtume ana umri wa miaka 12 hadi Mtume akajitegemea, akajiolea. Wakati Mtume alipopewa utume alikuwa karibu sana na Mtume. Upinzani wote wa Kikuraishi alikuwa yuko dhidi ya Makuraishi, ingawa yeye alikuwa ni mwenyekiti msimamizi wa masanamu pale kwenye Al-Kaaba, kwa yeye ni mwenyekiti wao, mkuu wao. Makuraishi wanapozozana na Mtume kwa sababu Mtume anasimanga masanamu, Wanamwendea Abu Talib, wanaambia wewe ndio mwenyekiti wetu, msimamizi wa haya masanamu, mwanao huyo mbona ayasimanga masanamu yetu? Tunakutaka umzuie, umkanye. Abu Talib alikuwa hafanyi hivyo, yuko upande wa Mtume, ingawa kiimani, kidini yuko na Makuraishi, lakini kihisia na ulezi na utetezi yuko na Mtume. Alipougua Abu Talib alipougua, Mtume akapelekewa taarifa kwamba ami yako ni mgonjwa, nenda kamwangalia. Mtume bila kujali kwamba huyu mzee sio Muislamu, ameugua, sio Muislamu, alienda kumtembelea. Na hiyo ni sunna adhim, kwenda kumtembelea mgonjwa bila kujali ni ndugu yako au sio ndugu yako, bila kujali ni Muislamu au sio Muislamu. Ni sunna adhim, yatakiwa inusuriwe. Yani watakiwa kama vile vile mzee Abdullah bin Jad'an alivyotengeneza chama cha kuwatetea walioonewa, nyie mnaweza kutengeneza chama kwa ajili ya kuwatembelea wagonjwa. Tunawatafuta waliko, naondoka na kimfuko changu cha machungwa na kwenda hospitali ya Bugando na watembea na watoto gani, pole ndugu yangu, pole, machungwa haya, machungwa haya, machungwa, shufuta kaifa. Kitu kizuri sana, kina hikma nyingi sana. Kama huyo mgonjwa kama sio Muislamu, unamuita aje kwenye Uislamu, unamfanyia dawa. Dawa si kwamba shekhe tu afanye tu dawa, la, hata wewe unaweza kufanya dawa kwa mali yako, kwa pesa yako ndogo hiyo ya kamshahara kako kadogo wako, utafanya dawa. Kama sio Muislamu, huyo mgonjwa unampelekea, unamliwaza, unamuita kwenye Uislamu. Kama ni Muislamu, unamliwaza, unamsaidia kwa msaada utakao kuwa nao, halafu unamkumbusha habari za toba. Tubia bwana, jaddid taubatak, tengeneza upya toba yako. Hujui, tunakuombea Mwenyezi Mungu akuponye, lakini jaddid taubatak, rejea kwa Mwenyezi Mungu, mkumbuke Mwenyezi Mungu wako, kithirisha kusema la ilaha illa Allah. Kama ni Muislamu unafanya hivyo. Lakini hili Waislamu hawalifanyi bana, walifanyi kabisa. Wagonjwa wetu hospitalini kule tumewaachia wale jamaa wale wanawakoromea kila siku, we okoka kwa jina la yeye utapona. Wagonjwa wetu tumewaachia wale jamaa, nahnu la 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 la, kama kwamba hatuhusiki, ni haki yetu sisi, tumewaachia wale. Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kumwona Abu Talib. Alipofika kwa Abu Talib, akakuta mbele ya Abu Talib, Abu Talib kweli ni mgonjwa, yuko mahututi. Mbele ya Abu Talib wako marafiki wa Abu Talib wawili makafiri. Wa kwanza ni Abu Jahli, kafiri mkubwa, tena si kafiri tu bali ni mpinzani mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Abdullah ibn Abi Umayya, naye pia ni kafiri katika masanadidi wa Quraysh. Mtume alipomwangalia ami yake akajua maradhi haya, wajihi huu si wa kuendelea kuishi, huyu atafariki huyu mzee. Mtume akamwambia, akamsogelea karibu, akamwambia ya am, qul la ilaha illa Allah kalimatan ashhadu laka biha inda Allah. Katika riwaya nyingine inasema ya am, qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Qul la ilaha illa Allah, sawa na kusema qul ashhadu an la ilaha illa Allah. E ami yangu, E baba yangu mdogo, sema ashhadu an la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Neno hili ni neno ambalo mimi nitalitumia kama kibali cha mimi kukuombea mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Nitatumia kama hoja. Sema ya ammi, sema la ilaha illa Allah. Aliposema hivyo Mtume, wale mabwana wawili wale Abu Jahli na Abdullah ibn Abi Ubay wakamwambia Abu Talib, ya Aba Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib? E Abu Talib, wewe umri wako, ujana wako na uzee wako wote umeutumia kwenye ibada yetu ya mila ya baba yako Abdul Muttalib. Leo unataka kuacha mila ya baba yako Abdul Muttalib? Abu Talib hakusema kitu, akanyamaza. Mtume akarudia tena hilo neno, ya am qul la ilaha illa Allah kalimatan ashhadu laka biha inda Allah. Abu Jahl anarudia naye pia akarudia neno hilo hilo, ya Aba Talib atarghab an millati Abdul Muttalib. Mtume akarudia tena mara ya tatu, ya am qul la ilaha illa Allah kalimatan ashhadu laka biha inda Allah. Akatamka Abu Talib akasema, ana ala millati Abdul Muttalib, mimi bwana, rafiki zangu wala msiwe na wasiwasi, mimi nitabaki nitafia kwenye mila ya baba yangu ya masanamu. Akakataa kutamka ashhadu an la ilaha illa Allah. Aliposema hivyo, malaika mtoa roho hakuwa mbali, alikuwa akikata pambizo za mbingu, akaja kwake akaitoa roho yake, akafariki yule mzee. Mtume akaondoka hapo akiwa anasikitika, analia, ammi yangu amefariki bila kuwa Muislamu. Akilia anasema, amma wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anka, na apa kwa Mwenyezi Mungu nitakuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu, nitakutakia maghfira kwa Mwenyezi Mungu muda wa kuwa sijakatazwa. Mtume akiwa analia. Haikuwa muda mrefu, Malaika Jibril alikuwa anakata pambizo za mbingu, anakuja na aya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, aya zinazosema ma kana linnabiy walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Ma kana linnabiyyi, haitakikani kwa nabii, walladhina amanu, pia haitakikani kwa wale watu walioamini, an yastaghfiru lilmushrikina, kuwaombea maghfira washirikina, watu ambao hawakutamka shahadu an la ilaha illa Allah, walau kanu uli qurba, hata kama hao mushrikina ni ndugu zao wa karibu kinasaba kabisa kabisa, hawataki kuwatakiwa maghfira. Aya nyingine inasema innaka, ikimwambia Mtume, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Muhammad, we hami yako ulikuwa unampenda na ulikuwa unapenda aongoke awe Muislamu, lakini wewe huna uwezo wa kumuongoza unayemtaka. Mwenyezi Mungu ndiye muongozaji. Angalieni hapa, nataka kukuambieni nini? Hawa mabwana wawili hawa, marafiki wawili wa Abu Talib, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusu rafiki. Namalizia shekhe. Mtume anasema kuhusu rafiki, anasema mathalul jalisi salihi wasui kahamilul miski wa nafikhul kir. Amma hamilul miski imma an yuhdhiyaka wa imma an tabta'a minhu Wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Wa amma nafikhu lkiri imma an yuhriqaka wa imma an tajida minhu rihan muntina. Mfano wa rafiki mwema, rafiki mzuri. Ukiwa na rafiki mwema mzuri, tabia yake njema, maadili yake mema, dini yake njema, ukiwa na rafiki huyo, mfano wa rafiki huyo ni kama vile mfano wa kuwa karibu na mtu anayeuza uturi, anayeuza miski, anayeuza perfume. Ukikaa karibu na huyo mtu, imma huyo mtu utanunua kwake mafuta mazuri, utakuwa unanukia, au atakupa zawadi. Tutakeva kwa zawadi, hebu lete bana, jipake kidogo, akakupaka hapa, unaona, ukaondoka ukiwa unafanyaje, unanukia. Ndio mfano wa rafiki mzuri. Fadhalika minhu rihan tayyiba. Ama rafiki mbaya, mithili yake ni kama vile mithili ya fundi chuma. Fundi chuma yule wa kienyeji, nafikhul kiri, yule anayepuliza lile vuguto. Fundi chuma wa kienyeji anakuwa na sogi lake lile, anawasha moto alafu anaupuliza moto kwa lile sogi ili moto wake uzuri apate kukifua kile chuma. Lile sogi laitwaje Kiswahili? Nani Mswahili? Linaitwa vuguto Kiswahili. Lugha ya Qur'an linaitwaje? Kir. Hebu sema. Aiwa. Mfano wa rafiki muovu ni kama vile kuwa na rafiki fundi chuma mwenye kiri yake, mwenye vuguto lake. Ukikaa karibu na huyo fundi chuma, imma an yuhriqa thiyabaka, cheche zake akizipuliza zaweza zikaruka zikakuchoma. Kama hazitakuchoma, lakini utanuka vibaya na ule moshi wake. Utaondoka hapo, ukienda utakuwa unanuka fondogo. Ndio mfano wa rafiki muovu. Ukiwa na rafiki mla mirungi, utakula mirungi tu. Ukiwa na rafiki mvuta sigara, utavuta sigara tu. Ukiwa na rafiki mzinzi, utazinza. Ukiwa na rafiki mwizi, utaiba. Kama hutoiba, kuna siku ataiba yeye, halafu atakamatwa. Watu wa usalama watapiga darubini. Ana marafiki huyo. Rafiki zake ni nani? Fulani na fulani na fulani, na wewe utakuwemo, alafu unachukuliwa. Ngoja ukasaidia polisi mpaka itakapobainika kwamba hupo, ushamenyeka bwana wewe. Huko ndiko kunuka fondogo huko. Utanuka fondogo kwa sababu una rafiki mbaya. Mshairi mmoja anasema hivi, anasema mali ara sham'ata yadhwi fi maadiniha amin suhbati nari am min suhbati lfatli. Kwa nini? Unajua watu wa saikolojia wanasema wa malenga, watu wote wana milango mitano ya fahamu, lakini wa malenga wao kana kwamba wana milango sita bwana ya fahamu bwana. Wanasemaga maneno utayashangaa kabisa kabisa washairi. Sikiza anaposema huyu jamaa. Asema mali, kwa nini mshumaa nikiuangalia mshumaa wayayuka unapotiwa moto, wayayuka na kuishia? Kwa nini? Ni kwa sababu ni umeachana, ni nta iliyoachana na asali. Manake mshumaa si asali, sio? Ni nta. Nta imetokana na asali. Ni nta iliyoachana na asali, asali imeondoshwa, ndio maana unaungua. Au ni kwa sababu umekaa karibu na moto, moto unauchoma na kuunguza na kuyayusha? Anauliza hivyo malenga huyo, swali la kimalenga, akili ya kimalenga. Malenga mwenzake akamtambua anakusudia nini bana, naye akamjibu kimalenga, akamwambia Man lam tujanisuhu fahdhar an tujalisahu ma darra bisham'ati illa suhbati lfatli, yule ambaye hufanani naye kimaadili, tahadhari usimfanye rafikio, kwa sababu mshumaa haukudhurika ukaungua na kuisha ila ni kwa sababu ya kukaa karibu na moto, ndio maana ukaungua. Na wewe ukimfanya rafiki mwovu, nawe utaungua bana. Ukikaa karibu na mtu mwovu, nawe utaungua. Abu Talib, tunarudi katika mada yetu. Abu Talib ana marafiki wawili wakubwa wapenzi, Abu Jahli kafir, Abdullah ibn Abi Umayya kafir. Mtume anamwambia, ya am qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Wao wanamwambia ya Abu Talib, wanamchoma sasa, wanamwambiaje? Aba Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib? Wamemchoma sasa mpaka mwisho. Mzee wa watu amekataa kutamka shahada, amefariki hana shahada, kaungua hajaungua? Rafiki muovu. Almar'u ala dini khalilihi, Mtume anasema falyanzur ahadukum man yukhaliluhu, mtu siku zote hufuata maadili na dini ya rafiki yake, na aangalie na awe makini mmoja wenu ni nani atakayemfanya rafiki. Narudi kwenye mada shahada. Nguzo hii ya kwanza ni nguzo muhimu kiasi kwamba zote amali zilizobakia kukubalika kwake au kutokubalika kwake kuna tarajia kuweko na usahihi wa hii nguzo ya kwanza. Katika Sahih al-Bukhari, namalizia, Abdullahi Wahab ibn Munabbih, mwanachuoni mmoja mkubwa wa kitabiina, aliulizwa siku moja na wanafunzi wake, akaulizwa akaambiwa, alaysa la ilaha illa Allah miftahul janna? Kitabu al-Janaiz, mlango wa kwanza kabisa, maneno ya kwanza kabisa katika Sahih al-Bukhari. Alaysa la ilaha illa Allah miftahul janna? Hivi la ilaha illa Allah si ufunguo wa kwenda peponi? Manake muulizaji alikuwa anakusudia ile hadithi inayosema man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Hivi la ilaha illa Allah si ufunguo wa kwenda peponi? Sikiza jibu la mwanachuoni, akawajibu akamwambiaje? Naam, walakin likulli miftahin asnanun fa idha ji'ta bimiftahin kamil alasnani futiha lak wa illa lam yuftah lak. Kaambia, angalieni, eleweni vizuri mantiki na lugha iliyotumika hapo ya Mtume. Katumia miftahul janna, la ilaha illa Allah. Eleweni kwamba kila ufunguo una meno yake, au sio? Kama utakwenda kwenye mlango uliofungwa na ufunguo wenye meno yaliyokamilika, utafunguliwa, mlango utafunguka, utapita. Lakini ukienda na ufunguo wenye meno sio, yamezidi, utafunguliwa? La. Yamemeguka, utafunguliwa? Utabaki pale pale nje na ufunguo wako. La ilaha illa Allah ina meno yake. Hayo meno yake ya kukufanya la ilaha illa Allah hii iwe ya kweli, iwe na meno yaliyokamilika, ni hizi nguzo zilizobakia uzifuate. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa hai siku nikija nikirudi hapa, inshallah tutaendelea hapa.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.